Hapa katika hafla ya kutambua wanamuziki kutoka kote nchini. Lakini punde tu ngoma iliposimama,
Miaka 3 iliyopita wewe ukaweka mkono wako ukamsalimia, nchi ikatulia, biashara ikaanza kunoga, Kenya inaendelea mbele. Asanti, hatujasahau.
Siasa za uchaguzi wa mwaka 2022 zilishamiri, huku gumzo za kumsuta naibu rais William Ruto kuhusu mfumo wake wa kuimarisha uchumi kutoka chini kuelekea juu zikishamiri.
Hata ile tunaambiwa mambo ya huko chini, mambo ya bottoms up ni kutunga sheria ambayo itasaidia wale wako chini ili wainuke.
Lakini hii maneno ya bottoms up economy, labda Peter Kenneth ungetafsiri, what is it in Swahili?
Katika pitapita zake kote nchini, naibu huyo wa rais amesisitiza kwamba Wakenya wa ngazi za chini kiuchumi wamepuuziliwa kwa muda mrefu na wanasiasa.
Tuko na wananchi wengi mamilioni. Ni lini mambo ya huyu mtu mdogo, mwananchi mdogo, mambo yake itazungumziwa tarehe gani?
Ni kauli ambayo imekeketa maini wapinzani wake wanaodai kwamba naibu huyo wa rais anawahadaa Wakenya.
Sisi sio watu tunaendanga left na right. Mnajua siku ya kura ikikuja, sisi tunaendanga to the man in one direction, upande moja. Huku kwingine wale ambao wako hapa wametoka Mlima Kenya, nasema kama mtu amejitokeza kuanza kujiuza, sisi watu wanakuanga wanakufuata, wanakula.
Ziara ya Odinga katika eneo hilo la Mlima Kenya inajiri siku chache tu baada ya kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kuzuru eneo hilo katika kile wachanganuzi wanadai kuwa ni jizatiti za kujinyakulia kura katika eneo hilo linaloonekana kama eneo litakalochangia pakubwa katika kujua ni nani atakayekuwa rais mwaka 2022.
Lakini vile SK alikuwa amemwambia nyinyi, SK ni mtu ambaye ametoka chini kabisa. Nasikia siku hizi watu wengine wanasema ati watu wa chini mpaka wapewe fursa ya kuja juu.